Mamangu, umechukua mchanga wa nyayo yangu.
Nakwambia sijachukua kitu. Yaani nimepita tu niambie mimi nimechukua mchanga wako. Nimechukua mchanga kwenye nini?
Mama, unajua wewe ni mtu mzima alafu unafanya vitu vya kitoto kabisa.
Unajifanya unajua sana wewe.
Unauhitaji huo?
Unajua sana wewe. Nasema sijachukua mchanga wako.
Ah. Unaona utafaidika? Si unautaka?
Sijachukua mchanga.
Chukua na huo mchanga. Ila huo mchanga utakukosti mamangu.
Ndo hapo niambia la lakini kasema mambo yote yatakaa sawa.
Sawa. Lakini unajua umenikera.
Nini sasa nimekukera na nini?
Wewe muda ule mimi naongea, yaani wewe sikiliza, nikupe masharti ya nyumba. Ukiona naulizwa swali, yaani kitu chochote ukiona naongea na yule mama, funga mdomo wako.
Ah, kwanza mama mwenyewe kashanikera, anasema mimi natema mate na namletea kunguni. Kunguni wapo wapi? Mimi na kunguni, angalia kama mimi nina kunguni. Ah, kanikera bwana.
Sawa, sasa nimeulizwa mimi unajibu jibu wewe. Wewe ndio unaulizwa.
Hata kama
Nisikilize mimi, mdomo utakuponza. Mgeni hapa, mdomo utakuponza huko. Fuata kila ninachokwambia ukiwa hapa, sawa?
sa nimekukuelewa.
Sasa endelee. Ukiona unaongea na yule mama nyamaza. Tena kaa mbali kabisa. Halo. Safi. Shwari tu. Nipo nyumbani nimelala. Ah, mimi hata sikuelewi. Kwani si nilikwambia mimi najisikia vibaya? Unakuja sasa hivi? Na uongo wako. Basi sawa, mimi nipo nyumbani hapa nimelala. Kichwa kinaniuma kama nini. Unakuja sasa hivi? Haya, nakusubiri. Mimi nimelala zangu tu hapa. Bye, poa. Bye.
Watu wa siku hizi jamaa, mnajua kuongea na simu. Yaani unaongea na simu mimi maneno hata siyasikii, yaani sauti yote imebadilika kabisa jamani.
Usikie mimi.
Ah. Nye kiboko.
Sasa shoga yangu, nisikilize.
Mnajua kuwaibia wanaume zenu hela. Nikusikilize shoga yangu, niambie.
Huyu ndio yule mwanaume nilokuambia anakuja.
Sasa nimwambia tulete na vidali sasa jamani.
Kwa atakuja kavukavu? Wewe subiri.
Haki ya una mapozi we, lazima mwanamume, yaani lazima mwanamume aibiwe huyo. Sio mchezo, unajua kumuibia mwanamume babu.
Kidali kinakuja.
Ah, hehe. Nimekaa hapa ninakusikiliza toko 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 toko. Yaani tuko hapa lakini sisikii unachokiongea. Watu wa siku hizi yaani mna sauti zenu wenyewe kwenye simu, mtaka kuwaibia wanaume zenu hela.
Usikilize nini bwana?
Sauti ukiongea na simu nyingine, ukiongea na mimi sauti nyingine, ukimfokea ndugu yako nyingine. Ah, nyie kiboko mna sauti kama sita. Hehe.
Ndio hivyo mwali wangu.
Ah, watu wa siku hizi nyie kiboko mnajua kuwaibia wanaume zenu.
Ndugu yangu, sasa kwa kuwa nimepata dharura, shemeji yako anaumwa, nalazimika kwenda kumuona. Kwa acha twende tukamuone kwanza, tukamjulie hali, afu tutaenda ofisini. Kwa nilikuwa naomba msaada wako tuongozane.
Sasa issue yenyewe ghafla ghafla rafiki yangu hivi.
Ni kweli, afu anaumwa.
Okay sawa, kwa sababu sijai kumuona shemeji yangu inabidi nikamuone na kusupport kwa hili, lakini kumbuka ofisini tulipopaacha.
Nalijua hilo, nalijua.
Hatukai sana, si ndio?
Hatukai sana, ni dakika 0 tu, namjulia hali pale, afu then tunaondoka.
Okay sawa, twende.
Tuongozane bwana.
Unajua Mr. Robi, ni vizuri zaidi kuwa na mwanamke, au sio? Lakini mwanamke huyo huyo pia lazima umchunguze kwanza. Sasa sidhani kama Mr. Robi mwanamke umemchunguza au vipi?
Ah, nimemchunguza ndugu yangu.
Unamwamini?
Sure na mama. Alafu unajua linapofika swala la mahusiano mimi sikurupuki kabisa.
Na kuamini bosi wangu, lakini sasa umakini nao pia ni unachangia muhimu sana.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Sasa nyumba yenyewe iko wapi hapa? Maana naona
Kwa sababu unasema hivyo tumetembea sana. Nyumba yenyewe ni ile pale. Pale pale ndipo naishi.
pale
Vipi ile nyumba unajua?
bro, pale mimi siwezi kufika.
Kwa nini?
Siwezi kufika pale. Mimi nikafanya nini pale?
Pale ndo yupo shemeji yako.
Robi, nisikilize. Katika ile nyumba nishaapa, siwezi kukanyaga tena. Umeelewa? Usitaje tukakosana.
Ah, nimekuomba ndugu yangu. Nifanyie msaada. Nimekutoa kule kote nije huku na wewe. Kwa hiyo kama kuna tatizo lolote na ile nyumba bifu, viweke pembeni.
Robi, hujui alonikuta mshikaji. Nisikilize. Hujui alonikuta. Umeelewa? Sitaki mimi kufika pale. Nikifika pale kutakuwa na mambo mengi unajua. Nisikilize hicho kitu.
Ah, nakusikiliza na kuelewa.
Kweli pale mimi niende kweli?
Twende ndugu yangu, pale ndipo anapoishi.
Robi, kwa sababu nakuheshimu naenda pale. Ila pale nilishapa, sitaki kukanyaga tena katika ile nyumba.
Sawa, twende ndugu yangu. Na haitochukua muda sana. Ni kama nusu saa tu shughuli inakuwa imeshaisha.
Akileta saizi hata vidali atuletee tu tusonge kiugali jioni tule basi.
Nakuja nacho kidali wewe.
Itakuwa sasa.
Odi.
Mapolisi.
Karibuni.
Leo na polisi tena jamani, na polisi. Nifunge, nipeleke kote unakotaka kijana. Naona una roho yangu sio bure. Wewe una roho yangu na utaniua mwaka huu. Maana lile skadi ulionipiga umeliona dogo sana, unaona bora hata wewe unaleta maskari unataka uniue. Hey.
Wewe mama wewe.
Mama nini? Wewe unamjua kijana? Eh? Unamjua huyu kijana?
Mgeni wangu kijana wako vipi?
Hey. Kumbe wageni wa.
Ndio nilikuwa naongea naye.
Nimechanganyikiwa. We haya tu mamangu.
Karibuni jamani.
Karibu baba.
Karibuni mkae. Karibuni jamani mkae.
Maana nishachanganyikiwa mimi. Mambo heka heka.
Karibuni.
Mama, shikamoo.
Maba, maba. Kwa nikupisheni hapa.
Ah, amna kuna wa kusalimia afu tuenda kuongea.
Haya. Basi nendeni tu. Karibu baba eh.
Ah, asante sana.
Haya. Haya na wewe kulikoni mgeni wangu? Haya na wewe vipi mgeni wangu au?
Sio mgeni wako.
Sasa kinakuweka hapa nini? Si uende kwa wale wafuata.
Sasa nikafanya nini mazungumzo yao?
Eh. Hasa hapo unafanya nini?
Nimemsindikiza mshikaji wangu.
Yaani kijana mimi sikupendi wewe, ungekuwa unajua mimi sikupendi wewe kijana wewe. Yaani leti kama ungekuwa unajua unakuja hapa bora ungeishia kule njiani wasubiri kule kule. Jinga sana wewe.
Hivi nikuulize kitu, wewe una mtoto?
Unataka kumuoa wewe mtoto?
Ni muwe mwanao? Tuwe tena vigagula.
Jinga wewe.
Maana sijaona roho mbaya kama, yaani sijai kuona roho mbaya uliokuwa nayo hiyo kubwa sana mamangu.
Karibuni jamani.
Ah, asante sana.
Eh.
Mr. Robi.
Karibu sana babangu nyumbani.
Ah, asante sana, asante sana.
Huyu mwanangu mpangaji wangu, lakini wenyewe tunaelewana kama unavyoona.
Anajionyesha.
Kabisa babangu, hata ukitaka kuoa wewe oa tu.
Ruksa kabisa.
Karibuni jamani.
Mr. Robi. Ndo shemeji huyo sio?
Ah, huyu ndo shemeji yangu.
Okay, mzuri, umejua kuchagua bro.
Tunaiona kazi ilivyonyooka ndugu yangu.
Ipo kama rura wongo. Asante. Sasa Mr. Robi, unakumbuka job lilipopacha pacha, kwa hiyo fresh. Maana siwezi kukaa sana.
Ni kweli mama, sisi wakaaji.
Mnaenda eh? Haya babangu, karibu. Karibu sana.
Shemeji.
Oh.
Baadaye si kesho.
Karibuni jamani.
Asante.
Jamani, mnapendezana. Yaani mnapendezana. Haya mwenzangu akitaka kuoa olewa, bonge la bwana.
Na alivyoanza kuropoka ropoka hapa.
Mimi mwenzako yule kijana yule mwingine mimi simpendi.
Yule kijana mimi yani simpendi na matatizo naye makubwa. Sasa mimi nikajua labda ndo kaniletea polisi mwenzio.
Na kidali ulichokitaka.
Jessica! Jessica! Hey, mambo mageni. Ndugu yangu njoo. Njoo sasa hivi. Jessica njoo. Haya, aloacha huu mzigo hapa bila kusukuma nani? Huu mzigo aloacha bila kusukuma nani? Ingia ushuhudie. Ingia uone mambo mwenyewe, ingia mwenyewe. Masaki maneno, ingia ingia. Ingia ushuhudie mzigo lo bonge la mzigo, hebu nenda.
Jamani.
Ehe. Ndio wewe huyo au ndo nani? Naomba uniambie mzigo huo nani?
Sasa unavyosema hivyo mama, mimi naweza nikafanya uchafu kama huo.
Sasa najua kabisa mimi na siwezi kufanya uchafu kama huo. Nani atakuwa amefanya uchafu kama huo? Kama sio huyo ndugu yako? Ina maana hujampa utaratibu, hujamuelekeza au ndio mmezoea vyoo vyenu vya mashimo huko vijijini kwenu? Unashindwa kumuelekeza ndugu yako?
Sasa mama yeye anaweza kufanya hivyo jamani?
Sipendi bwana. Hebu muite ndugu yako. Mueleze. Puh.
Buli!
La.
We Buli!
Mzigo kama ule hata
Buli!
Wewe nani?
Em, njoo hapa.
walivyokuwa na dharau sasa. Hata sauti yako haijui. Na ndugu yako kwa kweli hapana bwana. We kijana. Mbona jamani watu wengine mnakaa mbwinde sana? Huu uchafu wa aina gani? We kijana. Ina maana dadako hajakupa utaratibu, hajakuelekeza utaratibu wa kutumia kichoo. Mmezoea vyoo vya mashimo, si ndio eh?
Subiri tumuulize.
Kuna nini? Mbona
Em, subiri na wewe.
sikuelewi.
Alofanya uchafu mchooni nani?
Uchafu gani?
Aloingia chooni, alafu akatoka akusafisha.
Mi sijui. Sijui nani.
Na unaona?
Sasa unaona nini? Sasa ajui hivyo unamsupport kwani ndugu yako? Jinsi unamsupport ndugu yako chooni, wewe ndio mgeni na yeye ndio aliyekuja. Mimi na siku zote tunaingia, basi labda ni wewe. Nyumba tunakaa, mimi ninakaa na wewe ndani.
Nini tena?
Mgeni wako ndo kaja. Leo nakuta mazingira ya ajabu chooni. Alafu hata anasema sio wewe unashangaa. Unachoshangaa kitu gani? Kumbe nyinyi wachafu eh. Wewe kijana wewe. Umezoea vya kwenu Mbwinde? Hamjui ustaarabu na mazingira ni nini eh? Au mnakuwa mnatumia mapolini nyinyi? Ukiingia chooni hujamuelekeza ndugu yako, ukiingia chooni safisha kwanza mazingira.
We mama
Wewe hebu niache mimi nisikwambie
tuheshimiane.
Tulia.
uchafu.
Ujue na kuona unanitafuta tafuta tangu muda mrefu.
Hebu nipishe mimi huko hebu
Mi nitakuja
Em, mwache.
wewe hebu vipi? Jala
nipige kichwa.